Acupuncture is an alternative medicine that treats patients by insertion and manipulation of needles in the body.
Akiendeleza majukumu yake kama kawaida. Tulipomhoji akasema anatekeleza wajibu wake jinsi alivyoagizwa na mwajiri wake, hapa akimaanisha afisi ya rais.
So we are still waiting for the same employer to give us new direction.
Tulipobisha hodi katika kaunti ya Bungoma, hii ndio taswira tuliyokumbana nayo. Mpiga picha wetu akafanikiwa kunasa picha za kamishna wa kaunti hiyo Jamlek Baruga akiongoza hafla ya kuwatuza maafisa wa utawala waliopokea vyeo. Ni jukumu alilotwikwa na serikali, ishara tosha kuwa machoni pa rais bado wanatambulika licha ya mahakama kuamuru kuwa uteuzi wao ni kinyume cha sheria. Katika kaunti jirani, kaunti ya Kakamega, taswira ikasalia kuwa hiyo, japo kamishna huyo alikuwa ameondoka wakati tulipowasili afisini mwake. Tuliweza kuwasiliana naye kwa njia ya simu na kutueleza kuwa bado hajapokea maagizo kutoka kwa afisi ya rais kuhusu iwapo au la anapaswa kuondoka mamlakani. Tukafululiza hadi mkoa wa Pwani, tukafahamishwa kuwa kamishna huyo alikuwa tayari ameondoka afisini kuendesha majukumu aliyopewa na afisi ya rais nje, japo hatukufanikiwa kuongea naye. Jibu tulilotaka tukapewa kwamba bado yupo mamlakani, thibitisho kuwa asilimia kubwa ya maafisa hao bado wako mamlakani.
If you have any questions,
Ni taswira ambayo imevutia mseto wa hisia, huku waziri wa sheria Eugene Wamalwa akirejelea matamshi yake kuwa serikali inapaswa kuheshimu idara ya mahakama.
we must lead by example by ensuring that we respect the rule of law, by respecting institutions that we have put in place.
Baraza la wanasheria nchini pia limetangaza kufedheheshwa na hatua ya serikali kuruhusu makamishna walioteuliwa na rais kusalia mamlakani, na sasa wanatishia kuwachukulia hatua za kisheria makamishna wote walio mamlakani kwa kutoheshimu uamuzi wa mahakama. Hisia sawa na za mbunge wa Imenti ya Kati Gitobu Imanyara ambaye amedai makamishna wote wanapaswa kuadhibiwa kisheria kwa kubeza idara ya mahakama. Wengi walidhani uhuru uliopewa idara ya mahakama chini ya katiba mpya ungetilia kikomo mzozo baina ya idara ya mahakama na serikali, lakini sasa swala ibuka ni je, itakuwaje kwamba serikali iliyopigania kupitishwa kwa katiba mpya inakiuka sheria hizo? Na utekelezaji wa sheria hiyo utakuwa wenye kusaidia Wakenya au utasalia mtindo wa wenye mamlaka kukiuka sheria? Zubeida Koome, KTN Leo.
Kijakazi mmoja amekiri kuhusika na kuwa chanzo cha kutuma ujumbe wa kutishia kumuua waziri wa elimu Mutula Kilonzo. Bi Irene Nduku Kasilu ambaye alifika mbele ya hakimu mkuu Lucy Nyambura alikubali kuwa alihusika kwa kutuma ujumbe mfupi wa SMS kwa simu ya rununu ya Mutula Kilonzo. Katika ujumbe aliyomtumia Mutula ulidokeza kuwa Nduku alikuwa anafanya kazi chini ya amri ya jamaa kwa jina Boniface Mthiani, na pia wao ndio waliohusika na kutisha maisha ya mbunge wa Imenti Kusini Gitobu Imanyara. Vilevile Nduku amedai kuwa chini ya amri ya jamaa huyo kwa jina Mthiani walihusika na kupigwa risasi kwa ofisa mmoja wa polisi huko Kiambu na wizi wa bastola yake. Hata hivyo, hakimu anayesikiliza kesi hiyo amedokeza kuwa baadhi ya majibu ya Nduku yana ishara ya kutokuwa na ukweli. Kesi hiyo itaamuliwa mwezi Julai.
Katika taarifa nyingine, tukiwa bado tuko kwenye masuala ya uhalifu tu, ni kuwa kisa cha kujitoa uhai kwa kijana mmoja siku ya Ijumaa iliyopita, yani ambaye alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha USIU hapa Nairobi, kimeiacha familia yake na maswali mengi tu ambayo bado hayajapata majibu. Mwanafunzi Brian Kimutai alijitoa uhai kwa kujinyonga na kuiacha familia yake ikitaka uchunguzi wa kina kufanywa ili kubaini ambacho kilichopelekea kijana huyo wa miaka 21 kujitoa uhai wake.
Katika sebule ya familia ya Brian Kimutai, jamaa na marafiki wakizungumza kwa sauti za chini chini, huku wakijaribu kuelewa yaliyomkumba kijana Brian mwenye umri wa miaka 21 dakika chache kabla ya kuchukua uhai wake alasiri ya Ijumaa tarehe 6 wiki jana. Ni mwanafunzi wa somo la biashara katika chuo kikuu cha United States International University USIU, akiwa katika mwaka wake wa pili.
When I opened the door, I noticed that there was somebody facing the window or the wall, and he was in a kneeling position.
And when I saw this, I was like, who is this? And who is... And then I was like, this is Brian. Is he praying?
Kizungumkuti kikuu kwa familia hii ni kwamba uchunguzi wa madaktari ulionyesha kuwa Brian Kimutai hakuwa na uraibu wa aina yoyote ile, sio wa mihadarati au hata wa vileo. Mamake akiwa ametatanishwa na matukio hayo, akimkumbuka mwanawe kama mcha Mungu na mwenye maadili mema.
I rushed to him. I screamed because I noticed there was now a tie, his father's tie, on his neck, chained to the windowsill. It was not even a very, the height was not so far. I screamed up several times, and that is when my houseboy ran up, and we were in a very desperate situation.
Kulingana na wazazi wake, Brian alisinywa na vituko katika shule yake na hata vyumba vya kukodisha alikoishi vilivyopakana na majengo ya shule hiyo ya USIU.
But for the last 2 weeks, he didn't want to go back. And he indicated that especially the particular hostels that he was living in, he said he does not want to go there. And he said there was weird behaviors going on in that institution.
I think what is happening with the student is they're living way above their means. So they're forced to do other things to try to live like people who are working while they are students. You know, when a student, you give them school fees and very little, I mean, whatever you can afford, you know.
Takwimu za idara ya polisi zikionyesha kuwa vijana 6 kutoka vyuo vikuu wamejitoa uhai, 4 kati yao wakitoka chuo cha USIU. Na hivi basi tumesalia kujiuliza kulikoni? Saida Swaleh, KTN Leo.
Mtangazaji mpekuzi wa makala yaliyosifika kote kote nchini Jicho Pevu anatarajiwa kuondoka KTN ifikiapo mwezi Agosti. Mohamed Ali anaondoka baada ya kuhudumia shirika hili kwa muda wa miaka 6. Wasifu wa Mohamed Ali unatokana na ujasiri wake wa kudhihirisha maovu yaliyokomaa katika jamii, kuanzia ufisadi, utapeli, wizi na hivi majuzi makala yaliyozuzua nchi yale ya paruanja la mihadarati. Taarifa kutoka kwa shirika la Standard Group zadokeza kuwa Mohamed Ali alikuwa chombo muhimu kwa shirika hili, lakini baada ya mazungumzo hakuwa na budi ila kumruhusu kuendelea na taaluma yake kwingineko.
Naam, tunamtakia kila laheri mwanahabari Mohamed Ali ambaye nakumbuka tuliandikwa siku moja na tuliwahi kufanya kazi pamoja kabla ya kuja hapa Nairobi. Kwingineko, maafisa wa polisi katika eneo na Mkundadhi, Jaji Mkuu Dr. Willy Mutunga amewataka mahakimu wapya ambao waliapishwa rasmi hii leo kuwa kielelezo na mfano mwema wa uongozi, uaminifu na hata uadilifu katika mahakama na jamii kwa ujumla. Mutunga amesema katika katiba iliyopo sasa imemulika idara ya mahakama na kupendekeza ipigwe msasa pamoja na kufanyiwa marekebisho makuu kwenye mfumo wa utendakazi, ajira kwa maafisa wake ili kurejesha imani ya wananchi hususan katika idara hiyo ya mahakama.
Takriban mahakimu wa kazi 109 walikula kiapo cha pamoja kabla ya kuchukua nyadhifa zao kwenye idara ya mahakama. Jumla ya watu waliotuma maombi ya kazi kwa nyadhifa hii ni 190, lakini 70 kati yao hawakufaulu. Jaji Mkuu Dr. Willy Mutunga, aliye pia rais wa mahakama ya juu zaidi nchini, anasema waliofaulu walipigwa msasa kupitia mahojiano mufti yaliyolenga kubaini mbichi na mbivu. Licha ya hayo, Mutunga amedokeza bado kuna nafasi nyingine 30 za mahakimu wa kazi zitakazotangazwa hivi punde.
We are not hiring just anybody with a law degree. The Constitution has set for us an ambitious goal to lead the transformation of Kenyan society by first transforming ourselves.
Katiba imependekeza mfumo wote wa mahakama kufanyia marekebisho ili kurejesha imani ya wananchi katika mahakama. Hivyo basi, Mutunga amewataka mahakimu hawa barubaru kuendeleza maadili mema na uongozi murua kazini. Amewarai kusikiza kesi kwa haraka na kufanya uamuzi bila ya kukawia. Mutunga pia amewataka maafisa hawa kutekeleza kazi zao kwa njia ya haki na usawa.
I invite you to come to the bench with an open mind, to be creative in your interpretation of the Constitution and the law, and to contribute to the development of the indigenous and patriotic jurisprudence.
Mutunga amedokeza kuwa mahakimu wa kazi watakuwa na vipindi vya kutumikia majaji kama makarani kama njia moja ya kunoa makali kwenye masuala ya sheria na maamuzi.
Kwa vile maafisa hawa watakuwa wakikutana akina yake mashinani kila uchao, Mutunga amewataka waonyeshe uvumilivu na unyenyekevu, wasio wepesi wa hasira, bali waendeshe kazi yao kwa njia ya uungwana. Mutunga amesema maafisa wa mahakama sharti wabadili tabia na mienendo ili kuvutia imani ya umma katika utendakazi wao. Patrick Amimo, KTN Leo.
Na mtazamaji, uendelee kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii. Kukumbusha swali la kauli yako leo tunakuuliza, je, unaunga mkono Uhuru Kenyatta na William Ruto kuwania nafasi ya urais? Je, unaunga mkono waheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto kuwania nafasi ya urais?
Na mtazamaji, tuma maoni yako ukianza na neno la au ndio kwenye nambari 8040 na mwishoni tutaweza kusomea baadhi ya maoni ambayo mtakuwa mmetutumia.
Na basi tukisubiri hayo maoni ama kupata majibu sahihi, acha tupate kamusi ya leo, alafu taarifa nyinginezo zinakuja punde si punde.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno mghani. Ni mtu anayeimba mashairi. Mfano katika sentensi, mghani aliliimba shairi hilo kwa sauti nyororo na ya kuvutia.
Na kwenye makala ya kila Jumatano tunamwangazia mkulima mmoja kutoka Mweiga huko Nyeri ambaye amepata ujuzi wa kukuza mmea unaojulikana kama kanola ambao hutumika katika kutengeneza mafuta bora kutoka mmea huu. Kanola ni mmea wenye asili ya nchi ya Canada, lakini hapa nchini sio wengi wanaoufahamu.
Basi katika makala ya Bongo la Biashara hii leo, mtazamaji, mwanahabari wetu Carol Nderi ametuandalia taarifa kuhusu mafuta ya mmea huo.
Ukitupa jicho kwenye shamba hili utasamehewa kwa kudhania kuwa ni shamba la maua. Usilolijua hata hivyo ni kuwa mmea huu unafahamika zaidi kama mmea wa kanola na matumizi yake utengenezaji wa mafuta ambayo ubora wake unasifika mno. Mafuta ya kanola asili yake nchi ya Canada, lakini mkulima mmoja kutoka Mweiga, kaunti ya Nyeri, amejitosa kwenye ukuzaji wa kanola na utengenezaji wa mafuta yake.
Kanola ni aina ya sukuma wiki, isipokuwa hii sukuma wiki baada ya kutoa matawi ya kukuliwa huota mbegu ambazo hutoa mafuta ambayo huwa yana manufaa kwa mwili wa mtu.
Sio mafuta yanayojulikana sana humu nchini kama tunavyogundua, kwani hamna hata mmoja kutoka timu yetu aliyekuwa amesikia kuhusu mafuta ya kanola.
Mafuta yenyewe hayana cholesterol. Pia yako na omega 3, omega 6, omega 9 ambayo haipatikani kwa mmea wote. Ukiwa uko na ugonjwa wa sukari, ukianywa utakuta ugonjwa huo umepungua. Ukiwa hauna na wewe unayatumia, hakuna wakati utashikwa na huo ugonjwa.
Kanola huchukua miezi 3 kukomaa, na baada ya hapo mbegu zake anazisiaga kupitia mashine hii aliyoinunua kutoka Uchina kwa bei nafuu. Tone baada ya tone, na mafuta yenyewe hatimaye yanatoka kwa wingi. Baada ya kuyakusanya ndani ya chumba hiki kidogo, anayasafisha kabla ya kuyapakia kwenye chupa hizi. Shilingi 100 kwa nusu lita na 200 kwa lita moja.
Ukilinganisha na sunflower ambayo iko ni 12%, olive oil ni 15%, peanut huwa ni 20%, ambazo yale huona kama ni mazuri ndio tunakuta kuna cholesterol zaidi.
Masalio ya mbegu baada ya kusiaga yanatumika pia.
Machucho yake ambayo ni canola cake huwa iko na 48% protein, ambayo ukiongeza kwa vyakula vya ng'ombe 20% utakuta ng'ombe umeongeza maziwa lita 1 kwa kila siku. Pia kwa upande wa kuku, ukiwa unatumia utakuta kuku zinaongeza mayai, hakuna wakati itapungua.
Na kwa kuwa mafuta ya kanola hayajulikani na wengi ilhali yanasifika kwa uzuri wake, ninamuuliza Bwana Kimondo alitoa wapi ujuzi huu na hata kufahamu namna ya kukuza kanola na kutengeneza mafuta.
Mimi nilikuwa nimeenda kununua mbuzi kwa mzungu mmoja pande wa Narumoro. Sasa kuangalia shamba yake nilikuta ni yellow peke yake. So wakati nilikuwa tunazunguka huko kwake nikakuta ako na machine, ni mafuta tu inatoa.
Kiwanda chake kidogo, haswa chumba kimoja tu palipo na mashine hii, na ninamuuliza iwapo mafuta yamethibitishwa kuwa bora.
Product yangu bado ni ndogo, tunaitest, ndio nimepeleka kwa Kenya Bureau.
Ni mmea unaokuwa vizuri katika maeneo kame. Changamoto anazozipitia je, ni zipi?
Raw materials ndio shida, sababu ukiwa peke yako ndio unalima hauwezi tosheleza yale mafuta yanahitajika pale popote Kenya.
Mwanabiashara huyu alifika tu katika kidato cha 4, lakini ametumia maarifa yake kujinufaisha na kuwasaidia wengine katika eneo hili analokaa, kwani hutoa mafunzo kuhusu kanola. Wakati mwingine yeye hutengeneza mafuta kutoka mbegu za sunflower. Anatarajia biashara yake itazidi kunawiri. Chambilecho wahenga, akili ni nywele na kila mtu ana zake. Na Bwana Kimondo ametumia maarifa yake katika utengenezaji wa mafuta haya aina ya kanola, anayoeleza na kutaja kuwa bora zaidi ikilinganishwa na mafuta yote, ikiwa na pamoja kuwa mafuta haya yanatoka kwa mmea unaokuzwa kwenye maeneo kame, na basi anawahimiza Wakenya kufuata mkondo huo huo. Carol Nderi, KTN Leo katika makala ya Bongo la Biashara, Kieni, kaunti ya Nyeri.
At UAP, we enhance lives across Africa. Insurance, investment management, property investment, and financial advisory. UAP. Better, simple life.
Wakilisha, wakilisha, tuendelezane, tuinuane.
As Kenya moves towards being a globally competitive and developed country, we have a lot to do. But Vision 2030 is clearly underway. The Women Enterprise Fund has successfully provided funds to 98,173 women across the country and continues to train women on entrepreneurship. Consolidation of agricultural acts to institutions for enhanced food security at an advanced stage.
If we work hard to improve our future, we will live in a better Kenya. Wakilisha Vision 2030.
Pata ukweli wa mtambo wako leo. The dangers of using counterfeit phones. Counterfeit phones do not follow safety standards during their manufacture and their use could affect your health.
Counterfeit phones are impossible to trace if stolen and difficult for law enforcement agents to track down if used for criminal activities.
Dial *#06# to retrieve the 15-digit IMEI number and send an SMS with that number to 1555. Pata ukweli wa mtambo wako leo.
My name is Mark Juma Mtambo.
All counterfeit mobile phones will be switched off by September 30th this year.
For mothers around the world, family's health is paramount. But every day, thousands of people are affected by germs that cause infectious diseases like flu, skin rashes, diarrhea, and cholera. You work hard to keep yourself and your environment clean, but are you really safe from germs? Most infectious diseases are spread by touching contaminated surfaces or infected people. That is why health experts around the world recommend that you use Dettol every day to provide a healthy and hygienic environment for your family. Always use Dettol on cuts and wounds, for bathing and shaving, for disinfecting your laundry and various surfaces around the house. Every day, Dettol provides maximum protection against a wide range of unseen germs. When it comes to protecting your family, trust Dettol. Dettol, the world's #1 antiseptic, endorsed by the Kenya Medical Association.
Inaleta mabadiliko.
The introduction of technology in the electoral process is believed to enhance efficiency, accountability and legitimacy of the voting process. IEBC is currently strengthening its technology systems in readiness for the next general elections. This week on Countdown with IEBC, Commissioner Mohamed Alawi gives us more insights into embracing technology in the electoral process.
I will share with you how IEBC has embraced ICT with a view of maintaining high standard of integrity and professionalism.
Herbal Betasil Medicated Lozenges. Fast, effective and soothing action for sore throats.
A sore throat can be so uncomfortable and just makes you miserable, making swallowing painful, talking a bother, and even singing stressful. When you have a sore throat, take it easy. Ensure you take plenty of fluids and remember, always, when symptoms persist, seek medical advice.
Now introducing two new Betasil flavors, Betasil Menthol and Betasil Peppermint.
With every dawn, a new hope is born. Hope for a better day in every way. Our dreams and aspirations fuel our energy. A sense of being in every little thing we do. Bringing us closer in so many ways with one agenda: to achieve our goals. At UAP, we enhance lives across Africa to deliver the dreams we all hold so dear. Insurance, investment management, property investment, and financial advisory. UAP, better, simple life.
From your dad's time to your time, from work time to playtime.
The Nissan NP200 is defined by its fusion of practicality, performance, underlying strength, and straightforward style. Its loading space appeals to younger buyers who are familiar with their growing enterprise needs. The NP200 is ideal for farmers, traders, and wholesale retailers looking for a small pickup with a big load capacity of 800 kilograms. This is the successor of Nissan Half-Ton B120 and B140.
Nani kama Nissan?